Hello. Habari, hii ni EMB System. Habari za wakati huu na naamini Mungu anaendelea kuwalinda. Leo nimekuja na mfumo mpya ninautambulisha kwenu, na huu ni mfumo wa kupanga ratiba timetable, ambao ratiba hizo unazipanga annually. So namna ya kutumia, kuna first line tasks. Ukishaingia utafunguka hivyo, na hii ni second line tasks. Kwa hiyo utatakiwa kuanza kujaza first line tasks, ambapo utajaza kwanza staff available. Ya huwezi ukapanga ratiba kama hauna staff. Kwa hiyo lazima uwe na staff. Utajaza short form. Hizi short form hapa ndizo zitakazoonekana kwenye ratiba. Hapo utaweka full name with contact, na hapa profession, hapa current duty. Baada ya hapo utajaza department zako, au kama ni majukumu yako utayagawa kwenye taasisi yako, au kama ni project yako utajaza hapa. Ukijaza itakuja mstari wa chini, utakuwa unaenda wala huwezi kujaza hiyo form. Kama unataka ratiba yako iwe kwenye topics, some topics, maana yake utafungua form ya topics au summary. Hizi headings hapa ndizo zitakazoingia kwenye ratiba. Hapa unaweza ukaweka kitu chochote kama chanjo and then ukaweka description yoyote ambayo unataka wewe. Baada ya hapo ndipo utakuja kufungua sasa fomu ya kumake schedule. Ukifungua hapa ni schedule ya kawaida. Cha msingi ujaze taarifa za juu and then na tarehe and then utajaza, utaanza kufuata taarifa, utaanza kufuata mlolongo kama inavyokuelekeza. Utajaza viboksi hivi. Hapa ndipo unapopanga. Ukishaweka ratiba hii, manake cha msingi tarehe hapa ni tarehe ya kuanza kuandaa ratiba yako. Kwa mfano kama sisi huwa tunapanga ratiba annually. Okay? Baada ya hapo unaweza uka make schedule with summary, ambao unaweza uka make schedule with summary iko hivi, yenyewe ina rows kama tatu. Kwa hapa kuna department au sehemu anayotakiwa kuwepo, and then hapa kuna staff, and then hapa kuna summary au kitu anachotakiwa kufanya. Ya huo ni mfumo na EMB system, na ukitaka kuangalia ripoti utakliki see schedule. Hapa ndipo unaona ripoti zako. Sasa kuna maelezo zaidi ambayo nitatoa kwenye video inayofuata ya how to master EMB systems. Ndipo tutaelezea hii 10 inamaanisha nini na hii 10, lakini mfumo unajieleza wala huna shida. Hii tano maana yake ni kama una staff watano na department zako ni tano, na hii 10 labda kama una staff 10 na department zako 10, au kwa lugha nyingine kama majukumu yako unaweza kuyagawa katika department tano au staff watano, au hata kama una staff 10 wakafanya majukumu yako yakawa ni majukumu au makundi matano. Kwa wale 10 watagawanyika kwenye hayo majukumu, wawili wawili kila department moja. Ya, hapa ni kama una staff wachache na hapa kama una staff chini ya 10. Actually unayapanga makundi hayo, tutaangalia vizuri. Nafikiri kwa haraka haraka tunaweza kwenda kuona sasa mfumo ambao umetumika, na hii ni MB System S2 ambao ni updated system. System ya kwanza ni EmbS01 ambao wenyewe utofauti wake ni hizi button. Wenyewe una button hizi sita, lakini huu umeongezeka button hii. Okay? So it is like that. Nafikiri twende tukaone mfumo ambao umeshatumika na una data ndani yake. Mifumo hii inafanana isipokuwa utofauti wake ni kwamba huu tayari tumeshautumia na ule hatujautumia. So mfano wake ni huu mfano, and then hapa ni department ya tumeziweka department zetu hizi. Kwa mfano sisi ni watu ya wataalamu wa maabara, sio namna hiyo, watu wataalamu wa maabara, wataalamu wa maabara. So hapo ndipo utakapo tengeneza, utakapoweka topics zako kwa mfano, and then ukimake schedule itakuwa hapa. Umeona tarehe ya kwanza ni tarehe 1 mwezi wa 7. Ya tunaanza na wakati mwingine this English version wanaanza na mwezi afu wanafuata tarehe, lakini ni tarehe 1 mwezi wa 7. And then hapa kwa utaandika jina, inakuwa hivyo. Okay, so it is like that. Hivyo vitu vingine vinajieleza kabisa. So nafikiri mpaka hapo, asante.
Sana ripoti inajieleza, ukiklik tu hapo unaweza unafuata maelekezo yenyewe inakuambia. Kwa mfano kama hapa ya tukikliki hapo tutaweka tarehe 1, maana ratiba yetu tulianza tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2023. Kwa ratiba inatoka hivi, inakuwa ni ya mwaka mzima kabisa. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuprint. So nafikiri thank you very much. Mpaka wakati mwingine. Bye bye. Tembelea chaneli yangu ya YouTube kama ulivyo hapo na uangalie video zaidi nyingine. Ipo video nyingine ambayo itakuelekeza namna ya kumaster mfumo huu wa EMB system. So thank you very much. Wasiliana nami kwa kupitia namba 0688707864. Thank you very much. Bye bye.